Na mimi napiga hodi tayari kwa uchaguzi. Hodi! Mheshimiwa, tumekuja hapa miongoni mwa ziara zetu za kiwilaya kuweza kwanza kuelezea wenzetu sera za Chama cha Mapinduzi ambazo nyingi wanazijua kwa zile zilizokuwa kwenye ilani ya 2015 2020. Lakini pili, kuja kuwatambulisha wagombea wetu. Hili la sera ningelipenda mheshimiwa nilitaje kidogo. Sisi tumeamua kufanya kampeni ya kisayansi. Kwanza tunaelezea sera zetu tulizozifanya na tulivyofanikiwa, lakini pia kuna agizo la kushuka na kupunguza masafa baina ya wanachama na viongozi ambao tunataka tuwateue, wajue na mapema alifu kwa ujiti, na wanafanya hivyo. Mgombea wetu ameshuka mitaa kwa mitaa, makundi kwa makundi, vijiwe kwa vijiwe. Ataweza hiyo? Sisi wewe. Wako wengine wanajaribu. Haya. Kwa hivyo ni wajibu wa Chama cha Mapinduzi kuwaelezea wagombea wake, na mimi nachukua nafasi hiyo kuwaelezea. Ikiwa kiongozi wetu mkuu tunamtarajia kuwa rais wetu wa Zanzibar anafanya hivyo, wagombea mnaambiwa kwamba sasa na nyie uanze kwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mwelezee sera za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hilo la kwanza mheshimiwa. La pili, kuhusiana na ilani, mheshimiwa, hongera sana. Hii wilaya ya Wete yako mengi mno, mengi mno, lakini kuna yale ya tunu niyaseme mheshimiwa. Kisiwa cha Fundo na Uvinje yamevuka maji na umeme. Nani kama CCM? Barabara hii imejengwa Wete Fundo na barabara nyingine nyingi, Micheweni, Wete, nimesema Wete Fundo, Wete Gando. Lakini mheshimiwa, kuna barabara nyingine nyingi mno ambazo zimejengwa. Kuna Wete Konde, kuna Wete Pandani, kuna Bahanasa, kuna Makongeni, kuna yaani mheshimiwa, ni yani rasmi umefanya kazi. SMZ chini ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana. Kuna mafanikio ya vyuo vya amali pamoja na shule. Kuna mafanikio ya afya, vituo vya afya vingi sana, karibu 10. Lakini kuna mambo ya tunu. Hakuna mtu aliona kama kuna ambalesi ya baharini, yupo aliona? Awamu ya 7 ya Dkt. Shein imeleta ambalesi ya baharini hapa. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, nitaka kuwataja mengi sana, lakini mwenye macho haambii tizama, kwa sababu CCM imeahidi na CCM imetekeleza iliyoahidi. Hongera sana baba yetu. Imeimbwa nyimbo pale moja, kwa kweli inasisimua moyo, lakini Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah utakuwa na maisha marefu yenye afya na yenye matumaini, na sisi tutakuja kuchota chochote alau tuzidi kuendelea mbele. La tatu, Mheshimiwa, ulikuwa muumini mkubwa sana wa amani, na siku zote nahubiri kwamba hakukuwa na gari la washawasha wala mabomu ya machozi wala mipira kuunguzwa barabarani, kwa sababu umehubiri amani. Yametokea yaliyotokezea Lakini tunamwachilia Mwenyezi Mungu. Chama cha Mapinduzi tutazidi kuhubiri amani, mshikamano, upendo na umoja wetu. CCM oye! CCM oye! Lakini la mwisho, Mheshimiwa, nimwombee kura kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na watendaji wake Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Kapita! Kapita! Lakini pia ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jembe CCM oye! Amepita. Waheshimiwa madiwani, wawakilishi na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili na wanaotusikia kwa maeneo mengine, CCM oye! Nawaombea wote hao. Vijana mpo? Mtatoa? Mtatoa? Wazee mtatoa? Kina mama mtatoa? Alokuwa atatoa mikono juu wote. Kwa Dr. Magufuli, mikono sijaiona, mikono sijaiona, mikono sijaiona, wera wera. Kwa Dr. Hussein, asanteni sana.